Nani kanimwagia maji jamani? Ina maana alikuwa haoni kama kuna mtu hapa?
Nimekuona sana na ndio maana nimekumwagia maji. Unafikiri hapa kuna mtu anayekudekeza au kukuendekeza? Alikuwa anakuendekeza huyo huyo kakaako, na sasa hivi hayupo, utanyooka. Inuka hapo, nenda ndani kaoshe vyombo. Au nisikie? Inuka. We kipofu, vyombo hivi hapa, nikienda nje nikirudi vimeoshwa. Si unanisikia?
Happy, kwani nini hasa ambacho nimekukosea hadi unifanyia kitu kama hichi ndugu yangu? Mimi mbona nakupenda tu. Na sijui kosa ambalo nimekukosea wewe hadi unifanyia kitu kama hichi. Mimi ndugu yenu.
Hivi wewe ujioni kwamba wewe ni kichefuchefu, unatuharibia hali ya hewa humu ndani eh? Mwangalie sura yake ilivyompauka. Wewe baba yetu kakupata bahati mbaya tu, akati anarukaruka huko nje. Huyo mamako si alikuwa tu anamdangia babangu, ndio maana ukapatikana wewe. Kwani wewe mtoto ndani ya ndoa wewe? Eti happy, mimi ndugu yako ya damu. Si tumezaliwa wawili tu ndani ya ndoa, wewe hatukujui. Ndio maana humu ndani kote hakuna anayekupenda. Liangalie kwanza. Fyoko fyoko fyoko.
Sasa nimekuelewa ndugu yangu, lakini sidhani kama nastahili haya ambayo wanifanyia mimi. Tuko watatu na kaka anatupenda sana wote. Nilikuwa nikiongea naye kwa simu anasema anatupenda, ananipenda mimi, anakupenda wewe Happy.
Usiniite mimi ndugu yako. Mama yako tofauti, mimi na kakaangu ndio baba mmoja mama mmoja. Wewe hata tukujui. Umejichomeka chomeka tu kaa kichefuchefu. Cha afya pia umekuja. Kwani baba alikuwa anakutarajia wewe? Sasa hivi vyombo vyote vioshwe na hivi uvirudie. Sasa naenda. Nikirudi hujaosha, nitakufumua hizo nywele zako kwa kucha. Jiangalie sura lako.
Natamani ningefumba macho hata nione nayopitia magumu, so kama napenda viatu vyangu kivivaa, kamwe utembei, Muumba ndo anajua ninayopitia magumu, langu jua yangu mvua.
We Happy, vipi, amekula?
Abe anti. Ale wapi? Kamwaga.
Amemwaga?
Ndio kamwaga. Kasema chakula hakina mboga, kamwaga.
We Naifati, kuna siku mamako alileta roba la mchele? Kuna siku babako alifufuka huko kaburini akatuletea roba la mboga? Eh? Kwa nini umemwaga hicho chakula? Ah, umeanza kunizoea sana eh? Kanizoea sana huyu ndugu yako, nisikie.
Nakuuliza wewe, kuna siku mamako ameleta roba la mchele. Kuna siku nakuuliza wewe, kuna siku mamako ameleta roba la mchele. Shuka ule. Shuka. Shuka. Kula hicho chakula. Nimesema kula hicho chakula. Nimesema kula hicho chakula. Kula hicho chakula. Kama chokora vile.
Sizonje. Sizonje.
He? Naifati, umewezaje kuja hapa mwenyewe?
Naifati rafiki yangu, kwa nini umekuja hapa peke yako? Na ikiwa unaona hali yako, vipi ukigongwa na gari huko mapikipiki barabarani?
Nimekuja kwa sababu nyumbani hakuna amani hata kidogo, rafiki yangu. Kila kukicha afadhali ya jana. Hata nimekuja kwako kwa ajili ya kupata faraja.
Sawa, nakuelewa, lakini usije kurudia tena kuja mwenyewe, maana sasa hivi mabarabarani mapikipiki yamekuwa ni mengi, tena unaendesha vibaya. Sawa?
Nimekuelewa.
Nakupenda. Kila kitu kitaenda sawa. Mimi nafikiri Mungu yuko pamoja na wewe. Tutaomba na kusali, mambo yote yatakaa sawa. Vipi tumboni? Mbona kuna unguruma sana? Haujapata chochote?
Sijapata chochote toka asubuhi. Nina njaa sana.
Usijali, ngoja nikupe chakula ule.
Chakula kitamu sana. Vipi wewe umeshakula? Lakini unaonekana ni mtu mwenye njaa pia.
Hapana, wala usijali kuhusu mimi. Mimi tayari nimeshakula.
Nisije nikawa nimekula share yako.
Hamna, usiseme hivyo. Hii ni kwa ajili yako.
Ni dada. Shikamoo dada. Sizonje, ni mara ngapi nimeongea kuhusu huyu msichana?
Lakini dada, huyu anahitaji faraja yetu pia.
Sijakataa, ni kweli unachokisema, lakini kwani wewe hujui kama huyu msichana familia yake haitaki huyu awe na ukaribu na mtu yoyote? Na vipi familia yake ikijua kama huyu ana ukaribu na wewe, unafikiri ni nini kitatokea hapo? Sizonje, Sizonje, unachokitafuta utakipata. Kuwa makini.
Samahani dada kama nitakuwa nimewakwaza. Naomba niondoke Sizonje.
Yaani hapa nilipo mimi kichwa chote kinaniuma. Yaani tunamtafuta mtu kama vile tunatafuta mnyama. Kwanza alitokaje tokaje humu ndani?
Yaani anti, kwanza bora hata lilivyoondoka. Liishi huko kona lifia huko huko.
Nimechoka kabisa na hii hali. Kadri siku zinavyozidi kwenda. Yaani bora Mungu angetuonyesha moja tu akamchukua na yeye tukabaki huru.
Hapo ndo natamani nikashike, nikafinyange finyange, nikatikise na ule weusi wake yani mpaka.
Mimi sina hata cha kusema. Naifati amenishinda kabisa tabia zake za ajabu.
Ndio maana nakwambia mke wangu, kulea mtoto wa mtu ni kipaji. Tena ni kipaji ambacho kinajitegemea kabisa.
Anko, sio wote.
Wewe una akili, unajitambua. Wewe unamuona yule ana akili yule. Ana akili sawa sawa. Wa kunitoa jasho mimi hivi nahangaika mpaka naloa mgongo kwa sababu yake mpuuzi.
Tushafika nyumbani. Naifati, siku nyingine kuwa makini sana, usije ukatoka nyumbani peke yako, maana tunajua mazingira yenyewe.
Nimekuelewa rafiki yangu. Hakika umekuwa rafiki mzuri sana kwenye maisha yangu. Na kuahidi sitofanya hivyo.
Usijali mpenzi, nipo kwa ajili yako. Aya, ingia ndani.
Nashukuru sana rafiki yangu. Wewe pia kuwa makini huko njiani unakoenda.
Shida yenu hiyo imeingia.
Balaa hilo limefika.
Hivyo hizo tabia zako za umalaya utaacha lini?
Alafu unashindwa hata kujiheshimu kwamba hapa naishi na shangazi zangu na wajomba zangu. Yaani ukiona mke wangu Mungu amekunyima jambo katika mwili wako, usilalamike. Yaani huyu kama angekuwa anaona huyu ni mzima huyu, angetembea mpaka na mbuzi huyu.
Yaani sio umalaya tu mume wangu. Yaani Naifati umalaya wake umepitiliza. Umezidi viwango. Na kiwango chake wewe mwanao nahisi ni cha flyover. Wewe una shida gani wewe? Eh? Una matatizo gani? Mbona unataka kutuchosha jamani? Eh?
Nakuchukia. Nakuchukia wewe uliopewa sura ngumu ukapewa rangi nyeusi kama moyo wako. Nakuchukia.
Sasa anko, sikiliza. Huyu dawa yake ni moja tu, kumfungia ndani. Huyu dawa yake kumfungia ndani.
Wewe usiniguse, usiniguse, utanichafua.
Twende huku.
Sasa bwana dalali, mimi nataka kuuza kiwanja changu kile ambacho kiko bondeni pale kwa mzee Ndoki kile. Kile kiwanja nakiuza na unaona kabisa ni kikubwa, sio kama unakifahamu. Kiwanja kikubwa kabisa. Ila nataka jambo hili lisichukue muda sana, yaani ndani ya hizi siku mbili tatu au imepatikana mteja tukiuze. Imezidi sana siku 6 7, ni ndani ya wiki. Sababu yule kijana wangu sasa hivi hayupo. Sasa nataka nikiuze kabla hajaja.
Sawa, hicho kiwanja mimi nakijua, na ili biashara iende kwa wepesi zaidi, inabidi kila kitu uandae mapema, yaani hati, watu mashahidi, kila kitu hapo kitakuwa sawa.
Kuhusu swala la hati hiyo haina shida, japo sio muhimu sana. Kwa hiyo akija tu mteja pale tunaandikiana kila kitu kimalizika. Ila kama ikionekana mpaka hati ipatikane, sawa, tutaangalia nini cha kufanya.
Bwana Makoko, nadhani unanijua vizuri. Mimi udalali wangu hauendi kiujanja ujanja, nafanya vitu vilivyonyooka. Utanishushia mimi CV zangu, wewe tafuta hati, kila kitu kiwe sawa, biashara tunafanya, wewe ondoa shaka, wateja ninao kibao.
Kuhusu swala la hati hiyo haina shida, japo sio muhimu sana. Kwa hiyo akija tu mteja pale tunaandikiana kila kitu kimalizika. Ila kama ikionekana mpaka hati ipatikane, sawa, tutaangalia nini cha kufanya.
Mimi ndo ndugu yako Epi, naomba nifungulie. Tambua kaka hayupo, na wewe peke yake ndio mtu wa kunisaidia mimi Epi, naona niache. Sasa jamii ikinitenga na ukanitenga, mimi nitabaki na nani kwenye hii dunia? Naomba nifungulie Epi tafadhali.
Nahisi kama kuchanganyikiwa fulani hivi. Nimekwenda nimemtafuta dalali na dalali nimempata, na dalali nihakikishia wateja wapo, lakini kaniambia kwamba wateja sasa hivi hawapo tayari kununua kiwanja cha mtu wala nyumba ya mtu pasipokuwa na hati. Kwa ili tufanikishe hili jambo, niandae hati, hati kisha kuwepo tayari, nimwambie yeye mteja anamleta hata kama ni leo. Sasa kinachonivuruga ni kwamba unajua mali zote kaandikwa Naifati.
Mume wangu, mbona hilo swala ni dogo sana? Hivi kale kanaifati ndio sisi kanaweza kakatushinda? Eh? Mfano ukikichukua kile ukakidanganya danganya, ukakilagailagai, ukakipa zile hati kakasaini, kila kitu kinakuwa kimeisha. Vitu vidogo bwana hivyo. Ni kama kumsukuma mlevi tu.
Sawa, yeye tunaweza tukamdanganya, tukamrairai akakubali. Shida ni kaka yake akirudi. Mimi mawazo yangu ni kwamba tukiuze kile kiwanja kabla ya kaka yake kurudi, kwa sababu kama unavyomjua mtoto ni mdadisi wa mambo, sio pole pole.
Auntie, uncle, Naifati ndani hayupo. Sijui hata katokaje na mlango nilikuwa nimefunga.
Wewe umemfungia ndani?
Ndiyo, lakini sijui katokaje.
Unataka kuniambia Hukuwa umefunga mlango?
Nilifunga.
Hivi inakuwaje mtu ambaye haoni alafu anasema ndani hayupo? Hivi mume wangu umenielewa kweli?
Hebu tuende tukamuona.
Sister, vipi?
Safi. Nani mwenzangu?
Msamaria mwema hapa. Unaelekea wapi?
Naenda kwa rafiki yangu.
Kama utojali, naomba nikupeleke.
Kwani unamfahamu rafiki yangu?
Ndio namfahamu. Si yule sisteri wa mtaa kati pale?
Ndio.
Na mtaa wote mimi ndo kontawa, hakuna mtu ambaye simfahamu.
Kaka, mbona kama hii njia ina majani na sijawahi kuipita kabisa?
Hii ndio njia ya shortcut.
Shortcut? Lakini sikuwahi kuipita hata siku moja.
Oh, watu wengi hawajazoea kuipita hii njia, lakini ndio njia ambayo inafika kwa haraka sana.
Mimi naogopa.
Usijali, tunakaribia kufika tu.
Kwa nini unanifanyia hivi? Wewe ni nani tafadhali?
Nyamaza. Yaani mimi kukuvua roho yako ni kitu cha kawaida. Yaani mimi kukuchoma choma visu, kutoa utumbo wako kwenda kulia ugali kitu cha kawaida sana. Tulia kama ulivyo.
Kaka. Tayari nimeshafika kwenye hili jumba wanaokaa vijana wanaopenda kubakabaka watu hapa.
Tafadhali, nimekosea nini?
Wapo. Cha kufanya sasa, beba na maaskari njoo nao. Dada, mimi ni raia mwema tu. Samahani, naomba nikutoe kwenye hili eneo, si salama kwako.
Hapana, sitaki. Hata yule mwingine amesema hivyo hivyo.
Dada, ni kweli aliotoka hapa na jinsia kama ya kwangu, na ni kweli nataka kukufanyia kitu kibaya sana, lakini naomba niamini, mimi sio kama yeye.
Nimesema usisogelee, sitaki. Nimesema sitaki kusikia chochote.
Dada, ili eneo sio salama kwako. Tafadhali naomba nielewe.
Sitaki. Nimesema sitaki.
Najua aliotoka hapa na jinsia kama ya kwangu, Na ni kweli nataka kukufanyia kitu kibaya sana. Lakini tafadhali naomba nielewe nikutoe katika hili eneo.
Nyote mmekula njama, nimesema usinisogelee, sitaki kusikia chochote.
Dada, naomba unielewe. Hili eneo sio salama kwako.
Basi naomba unihakikishie usalama wangu.
Sawa, nakuahidi. Ila naomba kwanza nikutoe kwenye hili eneo. Sio salama kwako.
Natamani ningefumba macho hata nione nayopitia magumu, so kama napenda viatu vyangu kivivaa, kamwe utembei, Muumba ndo anajua ninayopitia magumu, langu jua yangu mvua.
Sizonje. Sizonje. Naomba unitie Naifati niondoke naye nyumbani.
Anti, Naifati hapa hayupo.
Najua sana mwanangu hawezi kwenda popote pale zaidi ya kuja hapa kwenu ambako mnajifanya nyinyi ndio kina mama huruma.
Atakuwa ameenda. Nyesi ndio mnajifanya mama huruma na yeye ndio shoga yake mkubwa sana.
Jamani, kuna nini hapa kwangu? Mbona kuna kelele sana?
Naomba mnitolee Naifati humu ndani, nataka kuondoka naye nyumbani.
Naifati hapa kwangu hajafika.
Hivi nyinyi, wewe mtu na dada yake, kwani nyinyi mnajionaje? Eh? Mnajifanya nyinyi kina mama huruma sana eh? Na nyinyi mngekuwa mnajifanya kina mama huruma, si mngeenda huko kwenye vituo vya watoto yatima mkachukua watoto mkawalea eh? Kuliko kujifanya mnamchukua mwanangu mnamhifadhi hapa kwenu. Kwa nyumba gani? Eh? Kwa nyumba ipi haswa ambayo mimi naiona nyinyi mnaweza mkamweka mtoto wangu? Waangalie kwanza. Mmepauka.
Nimechoka na hizo ngonjera zenu. Kama mtakuwa mniamini, basi ingieni ndani mkamtafute.
Watamleta wao wenyewe.
Na lolote litakalomkuta ndugu yangu, nyinyi ndio mtashughulika nalo.
Mtamrudisha mtoto wangu na mumrudishe mwanangu. Washenzi nyinyi.
Unaona Sizonje? Nilichokuwa nakukataza kila siku, hatimaye leo umekiona, si ndio? Wewe unajikuta mkubwa sana humu ndani, hutaki kunisikia ninachokuambia. Wewe hujawahi kuamini kama mimi ni dada yako, si ndio?
Mambo vipi Judy?
Ongea ulichoniitia.
Mimi nimekuja sina jambo kubwa sana la kukwambia. Na kilichonisukuma nimetoka huko nilipokuwa mpaka kufika hapa, nimekuja kukuuliza vipi kuhusiana na ile swala la kutaka kukuoa. Maana haunijibu chochote, alafu siku zinazidi kwenda Judy. Ni vizuri mimi nawe tukawa mke na mume kwa kipindi hichi, sababu naamini ni muda sahihi kabisa.
Hivyo una akili wewe? Hivyo mimi unataka nikwambie mara ngapi au lini nilikwambia kwamba mimi nataka kuolewa?
Lakini Judy, sidhani kama jambo la kukuoa ni jambo baya sana. Ni jambo zuri tu. Na hata dini zetu zinahitaji watu wafunge ndoa na ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu pia.
Hey, wewe. Au masuala ya dini na nini peleka huko, mimi nishakwambia sitaki kuolewa. Naomba unielewe na unisikie, sitaki kuolewa. Kwani wewe ni mwanaume gani usiosikia? Na ukiwa hauna kitu cha kuniambia wakati mwingine usio unaniita.
Lakini sasa Judy, wewe unafikiri tutakuwa tunakutana kwenye vichochoro mpaka lini? Kila siku tutakuwa tunakutana vichochoroni tu.
Ukiona hutaki kukutana vichochoroni, hizo gesti zote zimejengwa kwa ajili ya nini?
Sawa, hata kama tukiwa tunakutana kwenye hizo gesti ndio iwe kila siku. Judy, nikuombe jambo moja. Nikubalie nikuoe. Nahitaji uwe mke wangu Judy.
Wewe. Nishakwambia mimi sitaki kuolewa. Usichonielewa wewe nini hapo? Kama siku nyingine ukiwa hauna vitu vya kuongea na mimi vya msingi, usio unaniita, sawa? Umenielewa?
Nimekuelewa ndio.
Haya, nenda.
Lakini
Wewe una shilingi ngapi hapo?
nina hiyo 1500 lakini ni hela mteja anampelekea chenchi yake.
Dume zima ovyo, mfukoni lina bukujelo. Alafu bukujelo hii unataka unioe mimi. Nakula kwa bukujelo, nalala kwa bukujelo. Tunaishi sehemu nzuri na bukujelo. Wewe.
Lakini hiyo ni pesa kama pesa zingine.
Atoka hapa. Nenda.
Upofu wa moyo, upofu wa moyo, upofu wa moyo.
Wewe uone kama hapo kuna jiko? Wewe kipofu, uone kama hapo kuna karai la mafuta? Au ndio kunitafutia kesi? Wataka uungue saizi uzidi kuwa mweusi kama usiku. Wewe umetumwa. Usiniletee kesi asubuhi asubuhi. Vipofu wenzio wote hapa majumbani kwao wametulia, lakini kipofu wewe kama unatumwa ujiokele watu asubuhi. Kwani shida nini? Hapo mimi nafanya biashara, natafuta hela, naoya, naasa, na vikoba. Kuna mkopo unaitwa umbambamba. Kwa nini unanitafutia balaa nataka mimi nichukulie vitu ndani au? Wewe kipofu una shida gani? Lakini kipofu wewe nakwambia sijui unatafuta bwana, hata sikuelewi. Au unatafuta bwana nikutafutie bwana mimi. Uyolo kuroga wewe. Au aliyekutuma mwambie nipo. Na akijitia fumuzi mimi ndo funga kazi. Sitaki show wala sitaki shari na mtu. Kwa nini unataka kunitafutia kesi wewe kipofu? Sasa mimi nimekuunguza. Wewe una shida gani wewe kipofu? Hebu kwenda zako kwanza.
Natamani ningefumba macho hata nione nayopitia magumu, so kama napenda viatu vyangu kiviva, kamwe utembei, Muumba ndo anajua ninayopitia magumu, langu jua yangu mvua.
Mwanangu Maganga, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikuulize. Maana kuna tetesi sana hapa mtaani zinasemekana kuwa wewe unatembea na yule binti anaitwa Judy na unafahamu fika tabia zake ni zipi. Nimekuita hapa nithibitishie hizi taarifa ni za kweli.
Mimi sina sababu yoyote ya kukuficha mzee wangu. Ni kweli mimi nina mahusiano na huyo binti anaitwa Judy. Na kama Mwenyezi Mungu akijalia, nataraji awe mke wangu mtarajiwa.
Maganga mwanangu, binti huyu unafahamu taarifa zake, unafahamu uchafu wake wote, unaojua kila kitu unakijua.
Kiko wazi, ni malaya. Kwa nini unataka kuingia kwenye ile familia? Mimi baba yako nipo radhi utafute mwanamke yeyote yule, mimi nikuolee tena kwa gharama yeyote ile unaitaka mwanangu, ila sitaki nisikie nione eti wewe tena unaendelea na mahusiano yule binti. Hapo utanitambua Mzee Kilaumba ni nani, au babu yako Mzee Kidiama ni nani. Sitaki kutupanda kichwani.
Samahani mzee wangu, nakuheshimu sana na sijawahi kukuvunjia heshima hata mara moja, lakini naomba nikuulize swali moja. Hivi kipindi unamtafuta mama yangu kuna mtu alikutafutia? Si wewe mwenyewe ndiye uliyemtafuta? Na ambako ulifikia hatua ya kumuoa ni kwa sababu uliona ndiye mwanamke ambaye anayekidhi haja ya moyo wako. Nikuombe mzee wangu, mimi ndiye ninayejua yule mwanamke anaenda kukaa naye wapi, na wala sio wewe au mtu yeyote yule. Kwa hiyo nikuombe basi, ili jambo liache kama lilivyo. Mimi ndiye mwenye maamuzi na wala sio nyinyi. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Maganga, Maganga, Maganga.
Baba, huyo ndo mwanao sasa. Yaani huyo ndo kakaangu Maganga. Huyo ndo kila siku unaimba humu ndani kichwa cha familia. Utakapokufa wewe, mimi atanitunza. Ndo huyo hapo. Yaani dharau anayokuonesha hapo bado.
Lakini tungeweza kuangalia ndani.
Hapana shemeji, hapa tu panatosha. Kama unavyojua tangu aondoke rafiki yako mpaka sasa simpati kwenye simu, na ikiwa huku nyumbani kuna tatizo, mdogo wake amepotea na nimejaribu kumtafuta kila sehemu, sijaweza kumpata.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji mimi nifanye nini?
Na imani ni rafiki yake mkubwa, unaweza ukamtafuta na ukampata. Kama utamkosa yeye, hata namba ya jirani yake.
Sawa. Na mimi nitajaribu kumtafuta.
Asante na nakutegemea, nina imani utampata.
Sizonje. Umependeza sana.
Asante shemeji. Basi mimi naomba nikuache. Kwaheri.
Karibu tena.
Anti yangu.
Abe anti.
Hivi huoni hili jambo kama sisi tunazungukwa? Hapa sio bure. Lazima kuna kitu kitakuwa kinaendelea.
Unamaanisha nini anti?
Haiwezekani kila siku anko wako atuache sisi tumtafute Naifat, alafu yeye amekaa tu. Hivi hauoni kama huu ni mchongo? Hii sio bure. Epi, anti yangu, wewe ni jembe. Amka. Amsha hiyo akili yako. Anko wako nina uhakika anatuzunguka.
Mjomba. Anko, sio kila shimo lililoko porini ukatie mkono. Mashimo mengine yana nyoka.
Hizi karata 12 madume na majoka yote ya kwangu.
Natamani ningefumba macho hata nione nayopitia magumu, so kama napenda viatu vyangu kivivaa, kamwe utembei, Muumba ndo anajua ninayopitia magumu, langu jua yangu mvua.
Hivi Mzungu, kwa nini usije nyumbani ukatoa barua na mahari ili unioe? Tukaepusha hizi adha za kusimama barabarani na kukutana gesti.
Ah, Judy, mimi nafahamu hisia zako. Ah, hata mimi nakupenda pia, ila wakati mwingine ufikirie mara mbili. Mbona mapema sana? Alafu wewe mwenyewe maisha yangu mimi unafahamu fika, sina nyuma wala mbele. Sasa unaanza kusema tuanze kuoana, pagumu hapo Judy.
Mbona mimi nalijua hilo na nimekupenda hivyo hivyo jinsi ulivyo. Nakuomba basi unielewe.
Mbona sielewi?
Achana naye.
Sawa, ila tunafanyaje sasa? Mimi niko pecha ya rolo chuma dala mfukoni sina. Fanya hivyo basi tuishi.
Mimi leo sina chochote, ila usijali, nitakuangalizia chochote kitu baadaye.
Basi poa. Wacha niende home.
Shida nini? Unaniona tu napiga mikono na mimi kama una uombo.
Shida ipo. Na mbo mwenyewe wewe hapo. Hivi kaka una shida gani kwenye kichwa chako wewe? Eh? Hicho kichwa kimejaa nini? Maji au matope? Sasa kwa taarifa yako usichokijua, huyo mwanamke wako unamuita si mwanamke barafu wa moyo wako, saizi yuko kwenye mti kabananishwa na mwanaume anayeyushwa tu. Tena ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani mti leo umefungwa ita, sijawahi kuona kwenye hii dunia hii. Hey.
Hivi ni lini utaacha hii tabia yako ya umbea, unafiki, kugombanisha watu? Hivi unafikiri ina faida kwako?
Unajisikia raha sana mimi ninavyomaliza sabuni humu ndani? Au unataka siku moja nikubake wewe?
Nini wewe?
Hivi ukachanganyikiwa huyu.
Vipi? Mmemwona? Wewe Hepi? Hepi? Yaani ninakuuliza alafu unaondoka tu kwa dharau, si ndio?
Samaki aliyefumba mdomo huwezi kumvua kwa ndoano anko. Umefeli.
Sasa tungekuwa tumemuona, si ungeona tumekuja naye?
Lakini kwanza umeyasikia majibu ya Hepi anayonijibu. Yaani Hepi hakunipiga mafumbo mimi. Nini mna shida gani? Sinichanganye mimi. Pokea simu.
Ni watu wa mikopo ya kausha damu. Acha niwapelekee hela zao.
Mama mtu wewe. Vipi lakini mbona kama haupo sawa hivi?
Nimekuja kufuata hela ya mchezo.
Judy, yaani kila siku nataka hela za michezo tu. Kila siku nataka hela ya mchezo tu. Huo mchezo gani usioisha? Eh?
Naomba hela nikalipe hela ya mchezo.
Sasa Judy, hiyo michezo unaicheza kila siku ina faida gani? Mbona sije kuona hata siku moja ukiniambia kupitia hiyo michezo umenunua kitu chochote kile ambacho kinaweza kikakusaidia wewe kwenye maisha yako? Hii biashara unayoiona mimi nachukua vitu kwa kukopa. Nachukua kwa malikauli baadaye nawapelekea wenyewe.
Kwa hiyo mimi nifanyaje sasa kama wewe biashara unakopa? Mimi kilichonileta hapa ni hela bwana. Naomba hela mimi niondoke.
Shilingi ngapi hela yenyewe?
Yoyote uliokuwa nayo.
Unajua Judy, hii biashara wewe una tu hivi hivi inakwenda. Lakini mimi mwenyewe hii biashara nafanya kwa malikauli. Eh? Nachukua vitu kwa watu, nikishauza nawapelekea pesa yao. Sasa kila siku unavyokuwa unataka hela unafikiri inakuaje?
Hiyo hela unanipa unipi?
Hii hapa 5,000 si inatosha?
Hivi una akili wewe? Unavyonipa mimi 5,000 nategemea na kula nini?
Sasa Judy, biashara yenyewe ndio kwanza sasa hivi nimefungua asubuhi. Sijauza chochote kile. Hata hiyo niliyokupa usifikiri labda nimeitoa dukani, bali ni akiba yangu tu mimi mwenyewe niliyoiacha nyumbani na ni kwa ajili ya kula leo mchana, lakini nakupa wewe.
Kama ulikuwa unajijua hauna hela, ulinifuata mimi kwa ajili ya nini? Sikia wewe, mimi ni mwanamke. Nataka kula, kuvaa na kufanya starehe zote zinazojulikana hapa mjini. Umenielewa? Hasa unavyoniletea pigo za 5,000 mimi za kazi gani?
Alafu chukua hii. Wanawake wazuri utaendelea kuwaita mashemeji tu na sio kuwamiliki wewe, maana sio azi zako. Kizibo wewe.
Unajua mimi siku hizi sikuelewi kabisa. Kwa sababu unafahamu fika ukiwa na ugadi wako mimi huwa nakuzingatia vizuri na kuridhisha vizuri. Lakini inapofika swala la pesa, ninapokuomba pesa sikufichi. Umekuwa mgumu sana siku hizi. Sasa sijaelewa shida ni nini, au unataka kuniambia kwamba umepata mtu mwingine siku hizi?
Nyamaza. Mbona unaongea maneno mengi? Yaliyokuwa unajua kabisa kwako mimi sijiwezi. Na kila unachokitaka mimi nakupatia. Ni vile tu kuna vitu havijakaa sawa. Na unajua jinsi gani ninavyokupenda mpenzi wangu. Lakini pia uwe na subira kipenzi changu. Si unajua kila ulichokuwa unakitaka nilikuwa nakupatia. Kwa hivi sasa kuna vitu tu havijakaa sawa.
Lakini unafahamu fika kwamba mimi nina shida na nishakueleza. Unaelewa? Sasa hiyo issue ya kunipigia kalenda kila wakati inakuwa sielewi kwa kweli. Anyway, tuache hayo yote. Naomba uniahidi.
Mpenzi wangu, si unajua nakupenda sana. Na kuahidi nitakupa mara tatu ya ile ambayo nimekuahidi.
Acha masiara.
Ya, ni kweli. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Basi mimi niseme nashukuru sana kwa ahadi unanipatia. Pia nakuombea ufanikishe hilo jambo.
Naomba nimwahi yule mzee pale nyumbani. Si unajua nimemtoka tu kiajabu ajabu. Alafu mimi na wewe tutaongea vizuri. Sawa?
Sasa hamna shida mama.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Usijali bana.
Sisi hatutaki kukuumiza wewe, bali tunataka tujue tu hati zipo wapi. Hatuhitaji kutumia nguvu nyingi sana kukuhoji. Unaweza ukatupa tu ushirikiano ili iwe vyema zaidi.
Naona huyu binti anahitajika nguvu ya ziada.
Naam bwana dalali.
Ndio.
Salama. Sasa
Ndio.
vipi kuhusu biashara yetu ile?
Biashara yetu mimi kama nilivyokuambia, ikipatikana hivyo vitu basi tunaweza tukafanya biashara.
Ah, sawa. Sasa nakuomba
Ndio.
nipe siku mbili, yani ndani ya hizi siku mbili hizi kila kitu takuwa kiko tayari.
Ndio. Sawa.
Haya.
Jitahidi sana hiyo.
Usijali kaka, maji tutakunywa vizuri.
Sawa.
Maji tutakunywa vizuri tu kaka.
Hivyo.
Samani,
Bila samani.
kuna ndugu yangu amepotea na ni mlemavu wa macho. Sijui utakuwa umemuona.
Simfahamu.
Sawa, kama utakuwa nashukuru, asante.
Ah, sawa.
Nilichokiona leo, huyo mume wako ni msaliti, msaliti mpaka basi.
Kimetokea nini?
Nimemkuta anaongea na dalali tena na mteja wameshapata hapo tu anatafuta hati na yani leo ndio nimemkuta pale anaongea na huyo dalali wake.
Leo Mungu amekuonyesha ambacho sikupaswa nikuonyeshe mimi. Lakini pia kwa asilimia kubwa utakuwa umeelewa vizuri sana kwamba mjomba wako sio mtu mzuri. Na kila siku huwa nakwambia hili swala, mjomba wako anatuzunguka. Mjomba wako sio mtu mzuri. Mjomba wako anataka kuchukua hizi mali zote afanye za kwake na akiziuza atumie mwenyewe. Lakini si unajua mimi na wewe lengo letu ni moja, ni kama tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo mimi na wewe hatupaswi kugombania fito.
Yani anti, mimi na yeye leo bega kwa bega, mguu kwa mguu, akili yako akili yangu. Wewe niambie chochote tunafanya, huyo anko atanisikia kwenye bomba.
Ewa, ndio maana mimi nakupenda anti yangu. Alafu naomba nikukumbushe kitu hichi kimoja. Usionyeshe chochote na wala usionyeshe ishara yoyote kama anachokifanya mjomba wako umeshakifahamu tayari.
Sawa anti, hapa jambo moja ni sisi tutafute hizo hati tuziwahi kabla hajazipata anko.
Sawa sawa kabisa, hilo ni wazo zuri, lakini pia unatakiwa kukumbuka kitu kimoja. Unapaswa kumuua mtu huku ukiwa unamchekea.
Sawa anti.
Kwa hiyo mama mtu tunafanyaje sasa? Mimi nishafeli hapa. Fanya mpango basi hata mazingira hayo tulizungumza.
Mzugu, mipango yangu haijakaa sawa kabisa.
Yaani hapo ndio unakunizingua mimi kila siku ndivyo, kila siku mipango haijakaa. Sasa mbona unataka kunizingua sasa? Sasa mimi nina faida gani ya kuwa na wewe?
Ni maneno gani sasa unaniambia?
Sasa maneno gani unataka nizungumze nini? Kama huna faida nisiseme. Sioni faida kuwa na wewe. Kama vipi mtu ashike njia yake, mtu afanye mambo yake. Kama huwezi kunisaidia sasa mimi nakuwa na wewe wa nini?
Yaani hivyo unavyofosi. Ungekuwa unafosi na ndoa hivyo hivyo, ningekuona ni mwanaume wa maana sana.
Nifosi ndoa ya nini hadi kwa sina faida na wewe?
Eh?
Sikia. Kama vipi chukua time. Fanya harakati zako nifanye harakati zangu. Nadhani hapa sisi tumeelewana.
Licha kumjali ya kujali, upendo wangu kwake bure, nilichofanya kuona thamani. Nilimweka kwa moyo, niliwekeza time, lakini wala hakujali, akaona simfai. Yeah.
Huyu namfahamu, nilishawahi kumuona na pia nilishawahi kumsaidia.
Lini na ilikuwa wapi?
Ilikuwa ni maeneo ya hapo chini hapo. Kuna majumba fulani mabovu mabovu hapo. Na kuna watu walikuwa na nia kutaka kumzuru.
Basi nipeleke.
Sasa nikisema nikupeleke hapo haitasaidia kitu. Hata hiyo siku nilomsaidia nilimtoa na kumwacha sehemu salama akiniambia kuwa anaenda kwao. Kuna kitu mimi nitajua nini cha kufanya.
Naomba nikupe mawasiliano yangu kwa leo, kwa sababu sina hapa mtu wa kumwachia dukani, ila naomba kesho njoo. Hii ndio namba yangu, kwa hiyo naomba unibipu ili niweze kupata ya kwako.
Sawa, hamna shida.
Haya, sawa.
Nakutegemea kwenye hili.
Sawa, haina shida.
Ah, kazi njema.
Haya.
Aha. Kumbe mimi ninavyokuja kufuata hela ya matumizi unaniambia una hela, unamaliza na wale wa malaya zako, si ndio?
Kwa hiyo unavyohisi yule mimi ni mwanamke wangu? Yule ni mteja tu kama wateja wengine. Na hapa alikuwa na shida nimemsaidia. Kwani sivyo?
Kwa hiyo hapa kwako siku hizi kumekuwa shirika la msaada. Sikia. Naomba ufunge banda lako leo, nataka kushinda nawe nyumbani kwako.
Eh? Kwangu mimi? Judy, acha utani ujue. Nafunga kweli duka ujue.
Ina maana hujanielewa au unataka kwenda kwa yule malaya yako?
Judy, kweli nifunge duka tunaondoka wote? Ah, nasubiri nafunga sasa hivi. Judy, leo uliniambia una hamu sana kukaa na mimi siku nzima. Na mpaka mimi nikadiriki kufunga sehemu yangu ya kazi. Lakini nashangaa tangu umekuja, muda wote uko busy tu unatumia simu yako. Sasa sijui ni kitu gani cha ajabu unachotafuta kwenye simu yako. Ina maana leo ndo mara ya kwanza unamiliki hiyo simu? Sinaongea na wewe Judy.
Maganga. Naomba unipeleke nikamwone rafiki yangu, ameniita mara moja.
Rafiki yako amekuita? Usiku wote huu Judy? Hivi unajua kama muda umeenda sana? Saa 6 inaelekea saa 7. Mimi nitoke hapa peke yangu nikupeleke mpaka huko kweli? Ah, sio kweli bwana. Hebu jaribu kunionea hata huruma Judy.
Kwa hiyo utanipeleka ama niende mwenyewe? Hujanijibu swali langu bado. Unanipeleka ama niende mwenyewe?
Sawa, twende nikupeleke.
Sasa je, huo ndo wanaume bwana. Sikia hiyo, nisubirie hapo hapo.
Ah, Judy, nakusubiria tena hapa? Si bora twende wote huko unapokwenda wewe.
Wapi?
Huko ndani.
Nimekwambia nisubirie, usinyanyue hata unyayo hapo. Nikukute hapo hapo.
Unafanya nini hapo usiku wote huu? Unafanya nini hapa?
Abebe.
Kumbe ni bubu. Hawezi kuwa mwizi. Ondokeni.
Asanteni sana mabro.